Katika operesheni hii maalum tumeshirikiana na Jeshi la Polisi, JKT, askari mgambo, lakini pia na vyombo vyote vya dola vilivyoko katika eneo hili. Operesheni hii tumeifanya katika bonde la Mto Mara, na katika bonde hili tumeteketeza hekari 807 za bangi zilizokuwa zimelimwa katika maeneo haya. Tumekamata gunia 507 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa. Tumekamata gunia 50 za mbegu ya bangi. Tumekamata pia viwanda viwili vidogo vilivyokuwa vinachakata bangi hiyo kwa ajili tayari ya kusafirishwa, lakini pia tumeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao wote tunawahusisha na zoezi hili la kilimo cha bangi katika maeneo haya ya bonde la Mto Mara. Eneo hili wamelifanya kama ni eneo maalum la ulimaji wa bangi na wamefanya kama ni eneo rasmi ambalo bangi ni kama halali. Sasa kitendo kinachofanywa na wananchi walioko katika eneo hili la bonde la Mto Mara ni kinyume kabisa na sheria. Hata viongozi wa serikali, hata wananchi ambao sio wakazi wa eneo hili hawaruhusiwi kabisa kufika katika bonde hili, na wameweka daraja ambalo mtu yeyote lazima apite kwenye hilo daraja, na wananchi wanachepusha maji ya Mto Mara wanatumia katika kumwagilia bangi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria kutokana na kwamba maji hayo bado yanahitajika kwenda kuhudumia wananchi, lakini pia yanahitajika kuhudumia mbuga ya Serengeti ambayo ndiyo uchumi wa nchi, inatuletea fedha za kigeni na watalii wengi wanaenda kule. Kwa hiyo tukiacha hichi kilimo cha bangi kiendelee hivi na wananchi waendelee kutumia haya maji vibaya kwa kuyachepusha na kuyaingiza katika kumwagilia bangi, mwisho wa siku itaharibu ikolojia katika mbuga ya Serengeti, lakini mwisho wa siku wataharibu ikolojia ya mto huu. Hivyo tutoe wito tuendelee kushirikiana na wizara husika kuhakikisha kwamba eneo hili la bonde la Mto Mara linasitishwa na linasimamiwa vyema ili kukomesha kabisa kilimo cha bangi katika maeneo haya.
Kama Tarime hii huwa vijana wengi wanaishia kwenye kulima bangi, wakiona kwamba hilo ndio watafanya wapate hela haraka wajikimu kimaisha. Kwa namna hiyo wanajikuta wanapotea na wanapoteza na uzazi wao, kizazi chao kwa kulima hicho bangi. Maana kama baba analima, pia na mtoto naye atakuja akute baba naye analima, ataendelea kulima hilo zao hilo. Serikali ipite sehemu zote, itoe elimu. Itoe elimu, ifundishe watu, iwaelekeze namna ya madhara ya kulima bangi, na hakika wataelimika, na iwaonyeshe mazao, ionyeshe zao jipya au zao lingine, mazao mengine ya kulima. Watoke kwenye bangi waingie kwenye kulima kitu kingine, itakuwa ni vizuri.
Mimi mwenyewe ni mwenyeji wa Ikerege, mtaa ambao karibu na Mto Mara. Hili zao kwa kweli linatuharibia sana vijana wetu. Vijana wanaacha kusoma wanaenda kuvuta bangi. Vile vile uongozi wa mama yetu Mama Samia, tunaomba hili zoezi liwe endelevu kwa sababu hapa Mto Mara bangi imekithiri sana, na kuna mazao mengi ya kulima ambayo mtu unaweza kulima ukapata hela. Mfano kuna ndizi, kuna miogo, kuna pamba, kila aina ya zao lolote unaolima mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime linakubali, lakini wengi wanafesi kwenye bangi. Sio kwamba bangi mnavyosema kwamba ukilima ndio unapata hela nyingi, sio kweli. Hilo nalipingana nalo, naomba tulime mazao mengine.